Ni baada ya mwanamke mmoja maarufu sana aliyefahamika kwa jina la Chastity, alikuwa ni raia wa Arkansas, United States, kuweza kuendelea kutuma SMS mara kwa mara katika namba ya marehemu baba yake aliweza kufariki tangu mnamo mwaka 2015, na hatimaye Oktoba 2019 SMS hizo alizokuwa akizituma ziliweza kujibiwa. Kuwa makini, nitakutafuta tena. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Tafadhali tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inaitwa Zaleo TV kuendelea kupata info na fakti mbalimbali. Inaripotiwa na mitandao maarufu sana duniani ya Fox, Mirror, Daily Mail na The Sun kati ya Oktoba 27 na 28 na 29 ya mwaka 2019, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la ChastityPatterson alikuwa ana umri wa miaka 23. Alikuwa ni raia wa Arkansas kusini mwa United States. Alikuwa akiendelea kutuma SMS kila siku kupitia namba ya simu ya baba yake mzazi aliweza kufariki miaka 4 iliyopita. Tangu mnamo mwaka 2015 alikuwa akituma jumbe hizo mfululizo miaka yote minne, ambapo alikuwa na uchungu sana juu ya kumpoteza baba yake mzazi. Hakuweza kuamini kama baba yake ameweza kufariki. Aliamini siku moja baba yake ataweza kumjibu SMS hizo alizokuwa akimtumia. Kuelekea katika kumbukumbu ya miaka 4 ya kifo cha baba yake Oktoba ya mwaka 2019, Chastity aliandika tena SMS kwenda katika namba ya marehemu baba yake akisema, kesho itakuwa ni siku ngumu tena baba, na imekuwa ni miaka 4 tangu kupoteza baba yangu kipenzi. Aliendelea kuandika ujumbe mrefu zaidi na mwisho akamalizia, nilitaka kusema nakupenda na ninakukumbuka sana siku zote za maisha yangu. Na Chastity anasema kuwa alistajabu sana kuona ujumbe huo alioweza kuutuma ulijibiwa ukimwambia kuwa jumbe zake zote alizokuwa akizituma kwa miaka 4 yote alikuwa anaziona. Akasema yeye ni Bradi, nilimpoteza binti yangu katika ajali ya gari miaka 4 iliyopita. Jumbe zako zinanifariji. Mtu huyo akaendelea kujibu, samahani, na wewe umempoteza mtu wako muhimu sana. Nimekuwa nikizipokea jumbe zako kwa miaka 4 iliyopita na nimekuona unakuwa na upendo sana zaidi ya mtu yeyote yule duniani. Nilitamani sana kujibu jumbe zako tangu miaka iliyopita, lakini sikutaka kukuvunja moyo. Wewe ni mwanamke wa ajabu. Nilitamani binti yangu angekuwa kama wewe. Aliendelea kujibu kuwa anampongeza sana Chastity kwa kujivunia baba yake licha ya kuwa amefariki, na akasema mawasiliano yao yamekuwa ni kama ishara kutoka kwa Mungu. Mwisho akaandika kuwa makini, nitakutafuta kesho. Hatimaye hakumtafuta tena maisha yake yote. Baada ya majibu hayo ya kushangaza, Chastity akayaweka wazi mitandaoni, ambako huko alieleza kwa urefu zaidi kwa baba yake Jason Ligon aliyefariki mwaka 2015 hakuwa baba yake halisi. Alikuwa tu ni mtu wa kufikia, japo alikuwa akimtunza na kumlea vizuri kama mwanaye ambaye aliweza kumzaa, na haikujulikana kama waliendelea kuwasiliana au la. Lakini binti huyo aliweza kufafanua na kuujuza ulimwengu kwamba mtu ambaye alikuwa akisadikika ni baba yake. Baada ya kukaa kwa muda mrefu akiwa anamtumia SMS zake, hatimaye siku moja alikuja kujibiwa. Shukrani sana. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku katika fact na habari mbalimbali. Kila siku nitazidi kukujuza kwa fact na habari zote ambazo zinazidi kujiri. Una lolote kuhusiana na story hii, unaweza kudondosha comment chini ya video hii, lakini unaweza ukalike na kushare ili watu wengine wengi waweze kujua chimbo letu la fact kwa mwaka 2020. Na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa katika chimbo la fact.